Asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor James Ndusa. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani miujiza niliyoona hapa. Haya, naanza na Jumapili. Jumapili iliyopita. Sio? Wakati mimi nashuka zangu naelekea nyumbani, kakutana na mtumishi wa Mungu pale, Prophet Kenneth Kimani, our spiritual dad. Bwana Yesu asifiwe. Cha mshangao, Pastor Ndusa, see me on Tuesday. Ha? Kamwambia okay dad. Jambo ambalo kwangu ni kama mshangao. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu mahali napata mkate wangu wa kila siku, neema ikakatika. Jumanne nikakuja hapa. Mtumishi wa Mungu akaniambia, wayaona sahihi, niliyaona kitambo. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Amen. Let's put our hands beautifully for Jesus.
Praise God.
Amen.
Akiniambia kwamba nilitaka uje Tuesday kwa sababu ya reshuffle. Haya nilishaona kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaniombea Tuesday. Nikielekea nyumbani napigiwa simu, alo, uko wapi? Kuna kazi mahali. Haleluya. Akaniambia kwamba niende Wednesday interview. Nikasema hapana, Wednesday ni siku ya service. Nikamwambia nitakuja, si kwenda. Lazima nije nimtumikie Mungu wangu hapa kwa haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaningoja wakunipata. Nikaenda Thursday. Thursday nikafanya interview vizuri sana. Kumaliza kufanya interview, naulizwa document, yani stakabadhi. Stakabadhi ziliisha kitambo, zime expire. Siruhusiwi kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri akaniuliza, sasa utatumia vipi huu mtambo kama una stakabadhi zime expire? Nikamwambia mimi sina pesa ya kurenew hii. Sasa tufanyaje? Wewe ingia mfukoni bwana. Akaniambia kwamba niende leo saa 4 asubuhi. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima nikamtumikie Mungu wangu siku ya Jumapili. Sasa watakaje bwana? Nikamwambia saa 10. Akasema njoo. Yaani huyo tayari bosi yuko tayari kugharamikia stakabadhi zangu zilizoisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusema la kweli ni kweli Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu. Nilipokuwa niko pande ile nyingine nilikuwa ninafinyika, sipati nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu, lakini pale ninaona nikiwa kaupepo kananipiga sasa. Kaupepo nakapata. Bwana Yesu asifiwe. Niliweza kukosa chansi hata ya kucommunicate na Mungu nikiwa kule, lakini nikiwa huku hivi naweza kucommunicate na Mungu. Ninapewa muda kucommunicate, tena muda mrefu sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Nikiwa kule vile kamtambo ni kadogo kananifinya, huku ni mtambo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba leo ndiposa tunaenda kuongea naye kuhusu mapato. Najua kwa kuwa mtambo mkubwa ule mapato nayo tofauti na kule, sio? Si Mungu huyo. Haleluya.
Sasa jameni, pastor, haujatuambia unaanza kazi lini?
Tayari stakabadhi naenda kuzitengeneza leo, kesho mimi narauka.
Amen. Let's put our hands beautiful for Jesus. We thank God, mom, mtumishi. I'm so excited and happy for you, sir.
Amen.
Yes. So I want you to ambia, angalia runinga hapa, upatie mtazamaji wetu ambaye anaweza kutazama, unaweza mpatia mawaidha gani?
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa anayenitazama na nyie mnayemsikiliza, nataka niambie jambo moja tu ya kwamba hapa Mungu yupo, sikubahatisha bana. Sikubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yaisha leo napata kesho. Si Mungu huyo? Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa na tatizo dogo kama hilo, kubwa kama hilo, ama mbio tu akimbie mara moja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Semeni Mungu ni mwema.
So hiyo ndio ushuhuda yangu Mungu aliyonitumia. Tuko hapa Glory of God Kayole Junction kwa wanaonitazama. Nawakaribisha tu mkuje mbio, hata mwachelewa, kimbieni. Na wale ambao mko hapa mnanisikiliza, mimi niliingia hapa mwezi wa 9, leo nimepata ushuhuda wangu. Na kutia moyo mwenye ambao uko hapo, nikwambie jambo limoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni Esther. Esther aliwekwa katika chumba cha wanawake kwa miezi 12 akingojea, hajui kama ni nani atakayechaguliwa. Kumbe alikuja akachaguliwa baada ya kuvumilia. So tusichoke, tuvumilie. Mimi tayari nishaanza kanyaga red carpet, sitakoma kuja hapa.
Amen. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Hallelujah.
Amen. Thank you mtumishi. Tunashukuru sana na tunasema tu by the way, wacha hii red carpet ikukubali.
Amen.
Ukuje tena na tena.